Licha ya kujitahidi katika urushaji wa makombora ndani kabisa mwa Urusi, lakini wakati huo Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine, anakiri kwamba hayupo tayari kwa ajili ya mazungumzo, na ni kutokana na hali ilivyo wakati huu baada ya Marekani kusema imeachana na utoaji wa misaada kwa taifa hilo, lakini pia ni kutokana na mataifa ya magharibi kuwa nyuma katika utoaji wa misaada. Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine, amethibitisha utayarifu wa kuanza mazungumzo ya kutatua migogoro licha ya awali kusema kwamba hayupo tayari kufanya mazungumzo akimuona Vladimir Putin, lakini wakati huu anasema angependa kuona Marekani, Ukraine, Warusi na Umoja wa Ulaya katika meza ya mazungumzo. Hali inazidi kuwa mbaya huko nchini Ukraine. Hakuna njia nyingine ya kufanya zaidi ya mazungumzo ya kumaliza vita hivi, anasema Volodymyr ZELENSKY. Volodymyr ZELENSKY aliongeza kuwa anatarajia kuanza mazungumzo juu ya suluhu ya amani ya mzozo wa Ukraine kwa ushiriki wa Moscow, Brussels, Washington na Kiev yenyewe. Anasema, baada ya mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump, tunapaswa kuendelea na aina fulani ya mazungumzo na Warusi, na ningependa kuona Marekani, Ukraine na Warusi kwenye meza hiyo ya mazungumzo, na kusema ukweli, sauti ya Umoja wa Ulaya inapaswa pia kuwepo. Nadhani itakuwa haki, ufanisi, lakini itakuwaje sijui, alisema katika mahojiano na shirika la habari la Associated Press AP. Mawasiliano yanadumishwa na utawala wa Trump, lakini mashauriano ni ya kawaida sana hadi sasa, ZELENSKY alisema. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwahi kusema hapo awali kwamba ZELENSKY si kiongozi halali na hawezi kufuta kura yake ya turufu katika mazungumzo na Moscow, lakini kuna njia ya kufanya hivyo ikiwa kuna tamaa. Hata hivyo, ZELENSKY anadai kwamba yeye hataki kutambua uwepo wa Vladimir Putin katika mazungumzo, lakini wakati huo anadai kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo na Warusi licha ya kwamba hakulitaja jina la Putin katika mazungumzo hayo. Lakini pia Putin mwenyewe anasema ZELENSKY hana uhalali wa kuwepo katika mazungumzo ambayo yatasimamiwa na Marekani, lakini akisema kwamba yupo tayari kukutana na bunge la Ukraine ambalo kikatiba ndilo lenye mamlaka halali ya kufanya mazungumzo ya kutatua mzozo huo. Kipindi hiki kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara, lakini Urusi inadaiwa kufanya mashambulizi mengi katika maeneo mengi nchini Ukraine. Hata hivyo, imedaiwa kufanya mashambulizi katika karibia mikoa 16 nchini Ukraine, lakini pia wa Ukraine inadaiwa kwamba wamefanya mashambulizi mazito katika maeneo yenye shule na inadaiwa kwamba wameharibu majengo ya shule za Ukraine, hasa katika mkoa wa Kursk ambao wameudhibiti tangu mwezi Agasti mwaka 2024. Urusi haikutoa taarifa juu ya vifo, lakini imeeleza kwamba kuna majeruhi kadhaa ambao wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na Ukraine. Hata hivyo, katika taarifa iliyotolewa na wizara yake ya ulinzi, Urusi imedai kwamba imeweza kudungua baadhi ya makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine ambazo zilikuwa zikiendelea na ufyatuaji wa risasi katika eneo hilo la shule huko Kursk. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.